Msimu wa Krismasi Mombasa ya papasa na ufuo wa bahari wageni wengi. Ndio hali ilivyokuwa pwani ya Kenya, sherehe zikiwasisimua wengi. Kila upande wa Kenya kufurahia mambo.
Hii Christmas ya miaka hii sio mzuri sana, pesa hakuna.
Hapa ni public beach, kila mtu ako na uwezo wa kusherehekea na familia yake.
Wale ambao hawajafika maeneo haya nawaambia nawakaribisha waje kwa wingi.
Jijini Nairobi, bustani ya Uhuru, hapa hawakuachwa nyuma, picha sawia na kule ufuoni, halaiki ya watu. Kutoka majini kwa boti hadi michezo, watoto, wazee na vijana wakajipa raha.
Mi natoka Western Bungoma. Nimetravel all the way the whole night mpaka hapa ili nijibambe.
Right now I can say the business is not okay. Even if I see here, there are still many here. But what I know, everything we are just putting on the hand of God. I think everything will be okay. Yes. Yeah. Otherwise, thanks you.
Wafanya biashara mjini na vijijini wamejawa na shukrani kuwa safari hii ni mavuno Kenya nzima, na hata kucheka hadi jino la Disemba kuonekana licha ya kuwa mwaka huu biashara hazijanoga.
We are just coping. This time even the way we normally increase the charges on rides, maybe even entrance fee. There's no entrance fee. We have not increased even the charges because we know people are living hard times. So we want them to enjoy themselves with the little that they have to spend.
Katika maeneo ya burudani pia wateja walifurika angalau kutafakari mwaka ulivyokuwa na kusahau changamoto walizopitia. Vile vile kuna wale ambao walichukua nafasi hii kuwakumbuka wasiojiweza na kuwatunuku na sikukuu kama kanisa la Ambassadors of Christ eneo la Ndenderu wakiongozwa na mchungaji George.
What we are doing here is so that we can be able to extend the good gesture to those people who are in need and those people who cannot be able to afford something during the time of Christmas. That is our role as a church because that is what the Bible says.
Nakuru pia wahisani wakajitolea na kuwalisha wasiojiweza katika karamu iliyoandaliwa kwenye maeneo ya barabara.
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Na katika kaunti ya Baringo, naibu kamishna wa magereza katika gereza la Kabarnet akawatunuku sikukuu wafungwa wa gereza hili.
Decided to do this because these people have been so good, well behaved. We have never had any escapes this year or last year before. So we said we kind of like wanted to motivate them.
Hao ndio familia yetu ya kwanza kabla familia yetu, kabla my nuclear family, kwa sababu my husband bila kazi ya prisons haezi pata hiyo salary atuletee chakula kwa nyumba.
Kutoka runinga ya K24 tunakutakia kila laheri msimu huu wa Krismasi. Daniel Kariuki, K24, saa 1.